Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Leo tutaipitia hadithi ya kutoka kwa Imamu Tirmidhi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallama, idha mata waladul abdi, pindi anapokufa mtoto wa mja, qala Allahu taala limalaikati, anasema Mwenyezi Mungu kuwauliza malaika wake. Mtoto wa mja anapokufa, Allah subhanahu wa taala anasema kuwauliza malaika wake, kabithtum waladu abdi, mmemchukua mtoto wa mja wangu. Fayaquluna, malaika nao wanasema naam, ndiyo Mwenyezi Mungu tumechukua roho yake. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu anasema kabitum thamarata fuadihi, mmechukua tunda la moyo wake. Malaika fayaquluna, watasema naam, ndiyo Mwenyezi Mungu tumechukua. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema tena kuwauliza, madha kala abdi, nini amesema mja wangu baada ya kuchukua tunda la moyo wake, baada ya kumchukua mtoto tegemezi kwake. Madha qala, nini amesema? Madha qala abdi, mja wangu kasemaje? Fayaquluna, malaika ndipo watamwambia Allah, hamidaka wastarja, amekushukuru, wastarja, na ametaka rejea. Yani amesema neno ambalo hawajapatapo pewa umma wowote zaidi ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maana yake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hamidaka, amekushukuru mja wako. Maana yake amesema malaika mja wako, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye atwani thumma akhadhani, amenipa kisha akaniacha, akachukua akaniacha sina kama kabla hajanipa. Malaika watamwambia hamidaka, amekushukuru, wastarja, na amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu huwaambia au huwaamrisha malaika, anawaambia ibnul abdi, mjengeni mja wangu huyu baitan fil janna, nyumba katika pepo. Tena wasamuhu, alafu muiite hiyo nyumba baitul hamdi, nyumba ya mja mwenye kushukuru, baada ya Allah kuamua kuchukua maamuzi mazito kabisa kumuondoshea mtoto.